Serikali kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO imesisitiza kwamba itaendelea na ukaguzi wa mita za umeme nchini ili kuwabaini na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaojihusisha na wizi au ubadhirifu wa mali za umma. Haya yamesemwa na mkuu wa kitengo cha udhibiti mapato TANESCO Kinondoni Kusini, Mhandisi Salum Mbepei, wakati wa zoezi la ukaguzi wa mita za umeme katika maeneo ya Magomeni, Sinza, Ubungo na Mbezi jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ninaitwa Injinia Salum Mbepei, ni mkuu wa kitengo cha udhibiti mapato TANESCO Kinondoni Kusini. Leo katika shughuli zetu za kila siku, katika shughuli ambazo tunazifanya za kuwatembelea wateja na kukagua mita, tumefanikiwa kutembelea jumla ya wateja wasiopungua 12. Katika hao 12 tumemkuta mmoja ana matatizo. Matatizo yake ni kwamba yeye alikuwa anatumia umeme pasi na kupimwa. Hii kama mtu anatumia umeme pasi na kupimwa na ikiwa kwamba amebypass mita, hii tunaichukua kama vile mteja anaiba umeme. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kisheria huyu ni mwizi wa umeme. Kwa hiyo tukimkamata, tumembaini, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kupelekwa polisi na kufidia umeme wote ambao yeye ameutumia pasi na kulipia. Kwa hiyo leo katika kazi zetu kuwakagua wateja, tulipofika eneo la Mshikamano Mbezi, tukamkuta huyu mteja ameiba umeme. Kwa hiyo tumemchukulia hatua na hatua zaidi zitachukuliwa juu yake kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, mimi nikiwa ni mkuu wa kitengo cha udhibiti mapato TANESCO Kinondoni Kusini, mkoa ambao unahudumia maeneo ya Kimara, maeneo ya Kibamba, maeneo ya Sinza, Ubungo, ambapo kuna wilaya zetu tatu za KITANESCO, Kimara, Kibamba na Magomeni. Ninawaasa wateja wote ambao wana tabia ya kuiba umeme, yani kutumia umeme pasi na kulipia, waache kabisa, kwani rungu litawafikia. Sasa hivi tumejipanga vizuri, tunakagua kila siku na tutawabaini tu. Tukiwabaini, hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yao. Na kama umejiunganishia umeme isivyo halali, maana yake ni kwamba una mita nyumbani kwako, umehamisha kutoka eneo moja kuja kwako. Kwa mfano, umehamisha kutoka Mbezi ukaipeleka Kibamba pasipo kufuata taratibu za TANESCO. Ninawaasa watu hawa wajisalimishe TANESCO na wataelekezwa hatua na taratibu za kuchukua ili wasiwe kwenye hatia ya makosa. Hili zoezi ni endelevu la kila siku, kwa sababu kazi ya kitengo chetu cha udhibiti mapato ni pamoja na kuwakagua wateja. Kwa hiyo zoezi ni endelevu la kila siku.
Naitwa Delphine Kalela, naishi maeneo ya Mbezi Mshikamano. Leo hii nimetembelewa na wafanyakazi wa TANESCO. Kwa kweli ni jambo zuri kwa wananchi, kwa sababu kutunza vitu vya serikali kama wazalendo ni jambo la muhimu sana. Na mimi wamenipitia eneo langu hapa, wamekuta kila kitu kiko vizuri. Ushauri wangu kama mwananchi, tutunze vitu vya serikali na zaidi ya yote kwa ajili ya mafanikio ya baadaye. Tunapoharibu vitu au miundombinu, tunasababisha sisi wenyewe kuingia gharama. Mkumbuke kwamba tunalipa kodi, na zaidi ya yote serikali inagharimia mambo mengi sana sana hizo mashine ambazo zinachezewa na watu ama wanaitwa nini wale tena, vishoka. Tujitahidi kuwa wazalendo na kuipenda nchi yetu.